Hisia kali na nikawa nawaza ndugu yangu kuna jimbo analimendea au inakuwaje? La kwanza amesema kuna matobo. Kuna matobo mengi kwenye mswada inayohusu mabadiliko ya sheria mbalimbali. Kwanza tufahamu hapa kuna sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, pamoja na marekebisho ya sheria zinazohusu masuala ya vyama vya siasa. Ndugu yangu Malwa, swali hili ni muhimu sana, sio kwako, kwa wanahabari, kwa vyama vya siasa, lakini kwa Watanzania pia. Na swali hili nadhani linataka kujua msimamo wa Chama cha Mapinduzi na kauli yake. Na mwanzo, kama mtakumbuka, ni moja ya jambo ambalo nimelisema kwamba tayari kupitia makamu wetu mwenyekiti wa chama katika ziara zake amewasihi wananchi washiriki katika utoaji wa maoni. Vyama vinavyosema mswada huu una matundu, una matobo, haujakamilika, vyama hivyo vinapaswa viheshimike kwa mawazo yake na kutambua ya kwamba ndiyo sababu ya kuomba maoni ya wananchi. Kungelikuwa hakuna matobo, hakuna matundu, kwa nini tuende kwa wananchi tena? Kungelikuwa hakuna mapungufu, kwa nini bunge litoe ratiba ya kupokea maoni ya wananchi? Na hiyo ni pongezi kwa serikali yetu ya kwamba imekubali kushirikisha. Chama kingeamua kujifungia ndani kikasema kinatoa waraka na waraka huu upite, na kwa sababu ndio kinaongoza wabunge wengi, kwa hiyo akasema ndio bungeni. Lakini la hasha, Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama na Rais wa Jamhuri ya Muungano, kalizia ya kwamba taratibu zote za kukamilisha sheria zifuatwe. Hapa pointi sio kulialia. Yaani nasemaga kwenye siasa hutakiwi kuwa kama honi, ikibonyezwa tu kigusa tu kidogo hapa hapa hapa, hapana. Kwenye siasa lazima ujenge hoja na ushawishi wenzako. Na maana ya demokrasia, wengi wape, wachache wasikilizwe. Kwa ndugu zangu wanahabari, msimamo wetu kama chama ni kwamba swala hili utaratibu ufu yanaonekana ndio wakati wetu ya ziba, ndio wakati wetu wa kutoa mapendekezo mbadala ili tufike kwenye hatua stahiki. Ingelikuwa sheria imeshatungwa kasema hatujasikilizwa. Sasa leo bunge linatangaza tarehe, alafu wewe badala ya kupeleka maoni yako kwenye vikao halali unaenda kufanya mkutano mwingine kwenda kulalamika kwamba wale mapungufu yao tumeyaona, basi peleka. CCM oye! Nimewasikia wananchi wameitikia kule. Kwa katika hili wala hakuna sababu ya kusigana. Linahitaji tukae pamoja, tuendelee kushirikishana, tujenge hoja, tushawishiane. Kwa nini unafikiria hili jambo liende hivi, hili jambo liende hivi? Watu wengi hawajui katika haya malalamiko ya hii katiba tulionao na hii sheria ndio imetoa wabunge kwenye idadi ya watatu, si wangapi, wameenda mpaka 100 na kitu. Hii ambayo sasa tunasema haifai. Sasa serikali kukubali kuingia kwenye mchakato, na hii nataka nikuombe sana rafiki zangu na ndugu zangu, mtu anaposema kwamba haoni dhamira ya maliziano, nashindwa kuelewa. Kwani haya mapendekezo ya kwenda kubadili sheria sio matokeo ya maliziano?
Mikutano ya hadhara inayofanyika sio matokeo ya maliziano. Viongozi wa kisiasa waliokuwa na kesi na kufutiwa kesi zao sio matokeo ya maliziano. Mbona tunasahau tena mapema hivi? Tusitake kufanya maliziano ni yale tu yale unayotaka wewe ndio yawe maliziano, ila yale ya wenzako yakawa sio maliziano. Hapana, hapana. Nafahamu tunao tatizo, changamoto kidogo hapa ya mafuta ya helikopta. Sasa hivi tutafute ajenda nyingine ya kufanya. Na mimi mwisho nitasema ninatamani sana, kwa sababu mimi hapa nilipo Makonda, wapinzani au watoa taarifa wasipofanya mikutano ya hadhara, umaana wangu na thamani yangu kwenye chama unapotea. Yaani mimi thamani yangu inaongezeka kunapokuwa na mikiki mikiki kule. Huwezi kuwa a good captain kama bahari imetulia. Mtikisiko ule mimi ndio napata thamani kama kijana yuko kazini. Sasa kama wakitulia tu hivi, kama ndio maana watu wanasema oh, Makonda kaenda wapi, mbona afanya ziara? Hasa nashindana peke yangu jamani, nafanya peke yangu tu jamani. Wenzangu siwaoni, sasa nimepiga moja ile siwaoni tena. Kwa hiyo ningetumia fursa hii pia, na nafikiri mwisho nitasema nataka niwaalike 2024 twende kazini jamani. Tunakula ruzuku za watu jamani, twendeni mtaani, twende kwenye mikutano. Watu wa taarifa wakienda wakafanya mikutano, na mimi napata thamani, na mimi natoka. Wasipoenda sasa mimi naenda wapi? Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni kwenye hili swala ambalo umelisema la kwamba maliziano kama vile amekufa, la hasha, hapana. Yako mambo mengi yaliyopatikana kwa matokeo ya maliziano, na tusilazimishe kwamba kile unachokitaka wewe tu ndio maliziano. La hasha, maliziano nipe nikupe. Yako mambo yameliziwa, watu wote wanajua kwamba mikutano hadhara ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini sasa imekubalika, matokeo ya maliziano. Ndugu zangu wale sasa hivi wanapigiwa mpaka na saluti, ni matokeo ya maliziano. Wanapokelewa mikutano, wanaeskotiwa, ni matokeo ya maliziano. Na mimi nishasema tusingetamani kuona polisi wakiwasumbua ndugu zetu wakifanya mikutano, wapewe ulinzi uliokamilika, wafanye mikutano yao kwa hali na morali wanayoitaka. Huko ndio kujenga demokrasia. Na mimi siko kwa ajili ya kupambana na mtu, wala hasha. Tunashindana kwa hoja, tutasema ya kwetu, watasema ya kwao, wananchi watapima. Kwa hiyo ningeomba sana katika ile eneo, nimechukua muda mrefu kwa sababu unajisikia vibaya mwenyekiti wako wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano anaenda kuhudhuria mkutano wa chama cha watu wa taarifa, tena kuwa mgeni rasmi. Unafikiri kwa jambo rahisi lile? Unafikiri wana CCM waliona sawa tu kwamba na wao kule wanamuona mwenyekiti wao, wao hawezi kumfikia. Kafika pale Kilimanjaro anapokelewa na watu wengine, wanakutana na watu wengine, wao wanakaa tu. Unafikiri wali wengine walisikia unyonge? Lakini yale ni matokeo ya maliziano. Mwenyekiti aliamua kuchukua hatua hizo za madhubuti katika hali ya kujenga umoja wa taifa bila kujali chama, kwa sababu yeye ni rais na kiongozi na mlezi wa taifa letu. Sasa tukiacha kuthamini vitu kama hivyo ambavyo pia vilimfanya mwenyekiti wa chama akariski naye kwenye chama chake kwa ajili ya kutimiza azma aliyokuwa nayo, sio kwa tumtendei haki. Ningeomba ndugu zanguni ya kwamba kwenye maliziano tukubaliane, yako mambo yatakubalika, utashinda, yako mambo wenzako pia watafanya nini, na sio kwa kudharauliana, hapana, kwa kuheshimiana na kwa lengo jema la kujenga taifa letu. Ndugu yangu Malo akaniambia kuteuliwa kwangu ni kwa ajili ya kutafuta uhalali wa kukubalika kanda ya Ziwa, na ndio maana nimeenda kufanya ziara kule. Na nafikiri wanasema minong'ono ilikuwa mingi wakati wa uteuzi. Sasa wewe mtu mzito anapopata nafasi, mtikisiko ukosekane kweli? Eti wanahabari tuulizane, yani kilo nilizonazo mimi hapa alafu nipite pahala kweli mtikisiko siwepo? Alafu pia hata walioteua Wanapimaje kama wamechukua chombo chuma wamekiingiza kazini? Wanapimaje? Ukimya tu kwamba pako kimya. Wewe mwenyewe unasema pamepoa, hamna hata kinachoendelea, hapa wamekosea. Ule yani sikilizeni ndugu wanahabari, mjadala kwenye siasa, stori za kwenye vijiwe ndio afya ya siasa yenyewe. Tena ilipaswa Chama cha Mapinduzi kiwe kinalipwa pesa na makampuni haya yanauza bando, kwa sababu moja ya habari zinazofanya mabando yanunuliwe sana ni za Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi uteuzi wangu mimi na imani unajenga kwenye falsafa niliyosema siku ya Dodoma. Chama chetu ni chama kinachobadilika kutokana na wakati. Chama hiki kiko dynamic, hakiko static. Chama kinachokubali kukosolewa na kujikosoa. Ndio maana hapa nimesema uliza maswali ya aina yoyote. Vinginevyo umesikia ndugu zangu wanahabari, tujikite kwenye yale niliyosoma. Sisi hatuna uoga huo. Sasa tunajua kazi iliyofanywa na Dr. Samia ni nzuri na njema, na ndio maana tuna uwezo wa kukubali pale tulipoona mapungufu na tukajisaisha, kwa sababu ni taratibu ya chama chetu, lakini pia kutetea na kupigania pale ambapo tunaamini tulifanya kitu sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu, nikiunganisha kwa ndugu yangu hapa ya kwamba lengo la uteuzi ni kama teuzi zingine ambazo zinafanyika. Mahitaji ya wakati yanakufanya fulani awepo hapa, yakibadilika nyakati na mahitaji yake na anataka hitaji nyingine, basi. Kwa sababu binadamu pia tumeumbwa kwa tabia, muonekano, haiba, ability na mambo mengi tofauti tofauti. Kwa hiyo unapokuwa na jambo mahususi unataka kulifanya, unaangalia, na ndio hazina ya chama chetu. Na ndio maana mimi siku zote nawaambia wanachama wa Chama cha Mapinduzi na watu wengine wote, usimdharau mtu kwa sababu ametoka madarakani. Usimtupe mtu kwa sababu leo sio kiongozi. Hapana. Tabia ya chama chetu kinaweza kumchukua mtu yeyote. Nyinyi wote ni mashahidi. Tusiende mbali, nenda kwenye historia ya Comrade Mangula. Kawa katibu mkuu wa chama, karudi zake Njombe kwenda kulima. Mahitaji yalipofika akatoka shambani kaja kwa makamu Tanzania bara wa Chama cha Mapinduzi. Nyinyi wote mnafahamu Mzee Msekwa alikuwa spika wa bunge, lakini wakati ulipofika akachukuliwa akawa makamu wa Chama cha Mapinduzi. Nyie mnamfahamu Comrade Kinana alistaafu siasa, wakati ulipofika akaitwa. Kwa ni utamaduni wetu kama chama, kinapoona jambo hili tunahitaji aina fulani ya siasa tuifanye, basi wanatafuta mtu wa aina hiyo, na kwa sababu hazina wanayo, wanamweka mbele, anachapa kazi. Wakati mwingine ukifika anachukuliwa mtu mwingine. Kwa hiyo tusiwe na ile mbona umekuja wewe kwa ajili ya kanda, hapana. Na kwa taarifa yenu, moja ya maeneo ambayo yamefanya Dr. Samia nzuri, wanahabari ni mashahidi, ni kanda ya Ziwa. Kapeleka miradi mingi, kapeleka fedha nyingi. Ule mradi tu wa Magufuli Bridge ile ni mradi mkubwa sana. Mradi wa meli zile mnafahamu, meli ya mizigo ni miradi mikubwa sana. Sasa anaungwa mkono kwa sababu amemteua Makonda, anaungwa mkono kwa sababu amefanya kazi nzuri. Mimi kazi yangu ni moja tu, ni kuyasema yale mema aliyoyafanyia Watanzania, ili wale ambao hawakupata nafasi ya kusikia wasikie. Tumeenda Butiama kule, kuna mradi wa maji wa bilioni 72 kule kwa ndugu yetu naibu waziri wa mambo ya ndani Sagini, bilioni 52. Sasa kwa nini watu wasimuunge mkono? Nimesema hapa bei ya tumbaku imepanda, kwa nini watu wasimuunge mkono? Nenda ukanda huu wa Mtwara huko utakuta wana furaha sana kwa namna gani ambao wamepigania soko la korosho. Kuungwa kwake mkono Dr. Samia sio kamteua nani, bali kazi gani amewafanyia wananchi ambao inaendelea kuwapa imani. Wengine sisi tunateuliwa, kazi yetu ni kumsaidia tu, kumsemea. Kwa kusema kuna mtikisiko, kuna nini, mwingine anasema ndani ya chama mnakuwa kama mnatofautiana, kuna kwanza chama kikikosa makundi chama gani? Kwa sababu makundi ni mtazamo wa fikra.
Yaani ukisikia mtu anasema chama chetu hiki bana, asikiliza bana. Mawazo mbadala hayapaswi kutoka tu nje. Hata ndani ya chama, kikiwa chama thabiti, lazima kitakuwa na watu watakuwa na mlengo wa kulia, watakuwepo watu wa mlengo wa kushoto. Uwezo wa chama na ukomavu wake, namna gani kinabeba mawazo ya makundi yake na kuendelea kufanya shughuli zake za maendeleo kwa wananchi. Hiyo ndio hoja ya msingi ya kutazama. Ndugu yangu Marwa ameuliza swala zima la shida umeme. Umeme, jambo hili wala hata sio la kumung'unya maneno. Na unajua usiseme kama vile ukae mtaani eh? CCM oye. Yaani usiseme kama ukae wapi? Mtaani. Ni kweli umeme ni changamoto. Ni kweli wananchi wanakeleka na ukatikaji wa umeme. Ni kweli shughuli za kiuchumi zina asili wa Tanzania kutokana na uhaba wa umeme. Na ni kweli ya kwamba hatujapata ushindi wa 100% ya kuleta umeme. Wala hili sio swala la kumung'unya maneno ili uonekane unatetea tu. Kwa sababu wakati mwingine wakati unatetea pia utetee huku yako nakwambia hicho unachosema ni kweli, si ndio? Na mimi nilisema siku ile mimi ni msema kweli tu. Na mwenyekiti wetu wa chama hajatuambia tuwe wanafiki. Na ndio maana ukizisoma zile 4R zake utapata nafasi ya kuona aha, kumbe kuna kushirikishana na kukajenga pamoja. Hasa hatua gani imechukuliwa? Mheshimiwa mwenyekiti wetu amesema. Na juzi alikuwa anaongea na wafanyabiashara. Na jambo hili haliwezi kuisha kwa siku moja. Wewe mwenyewe Marwa, ulipokuwa na familia yako, ulipokuwa peke yako, ulikuwa unaishi kwenye chumba kimoja. Matumizi yako ya umeme inawezekana ilikuwa ni uniti 2. Shemeji yangu sina uhakika kama yuko hapa bala, lakini matumizi yake nayo ukiyachanganya ataenda kwenye uniti 4. Ukipata na mtoto inaongezeka inafika kwenye 6. Maana sisi kadiri ya idadi yetu inapoongezeka na mahitaji pia yanafanya nini? Na ndio maana tunaposema tutoe mawazo yetu kwenye dira ya kutupeleka tena miaka mingine 25 50 ijayo, tuweze kuproject pia na ongezeko letu. Nyote wote hapa mnafahamu tumekuwa pamoja wakati nikiwa mkuu wa mkoa. Temeke ni moja ya wilaya inaongoza kwa kupata watoto. Ukienda pale Zaki pale utaona idadi. Na Dar es Salaam hii inacheza kwenye namba ya 100,000, laki tu, 200,000, 100,000, laki tu, 200,000. Kwa unakuta kama tuliwaza watu 20,000, wakifika 30,000 tayari changamoto kwa nayo. Lakini swala ambalo ni la muhimu sana ambalo leo chama kinataka kipeleke salamu kwa TANESCO. Je, maumivu na mzigo na uchungu na shauku anayoibeba Dr. Samia kuhakikisha kwamba tatizo la umeme linakuwa historia, ndio hayo hayo na watendaji wa TANESCO mmebeba, au mnamwacha mwenyekiti wetu wa chama anabeba peke yake? Kwa sababu ukiona rais anafanya mabadiliko, rais anavunja bodi, maana yake anafika mpaka hatua kusema sasa hii haivumiliki. Swali letu kama chama tunawauliza watendaji wa TANESCO, kweli mnapokaa mlipo, kelele na haya maumivu na kilio na sauti ya Watanzania juu ya umeme, nyinyi mnajisikia fahari? Na kama mnajisikia fahari, mnajiona mnastahili kweli kumwakilisha Dr. Samia? Kwa maana akitazama kwenye upande wa utoaji wa hiyo huduma, nyinyi mnafaa au mnasubiri tena avunje bodi, atengue, ateue? Huku sio kumtendea haki rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama. Ziko sababu zinajulikana.
Lakini ziko sababu zingine za uzembe tu. Za uzembe tu. Unapomwona mtendaji anatoa maelezo yale maji mvua zinazonyesha zote zile hazipiti huku, amekaa ofisini, katuonyeshe kule site, wananchi waone unachokisema ndicho chenyewe. Unapokaa ofisini na kutoa maelezo ofisini, hauko site, unatengeneza picha na mtazamo tofauti. Kwa kweli, pamoja na jitihada ambazo mwenyekiti wetu anazichukua, pamoja na maelekezo mazito anayofanya na maamuzi magumu ya kuvunja mpaka bodi, chama kingetaka kuwauliza TANESCO, je, mnaona mnafaa kumwakilisha Dr. Samia? Kama leo hii Watanzania wakipiga kura, sekta yenu, kitengo chenu, taasisi yenu ingepata asilimia ngapi za kutuongezea ushindi CCM? Na sasa wamemwahidi Mheshimiwa Rais ya kwamba Januari kinu cha kwanza kinaanza kufanya kazi. Ni matarajio yetu, ahadi walioitoa kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, hiyo ni ahadi thabiti. Hakuna kulala, hakuna kulipana posho, tunataka umeme. Na ifike wakati ukiona kazi hii ni ngumu, usinamwambia tu mwenye kazi, nimepambana, lakini uwezo wangu umefanya nini? Ishi hapo. Ifike wakati huo, unajua tutengeneze utamaduni wa kwamba sisi wenyewe unakuwa na self evaluation, unajitathmini na wewe mwenyewe, kuliko kila mara unapigiwa kelele, unapigiwa kelele, unapigiwa kelele, unapigiwa kelele, mwisho wa siku unamfanya mpaka mkuu wa nchi anatoka tena kujieleza, jamani, jamani, nyinyi mliopewa kazi. Na ndio maana nataka kusema katika hili jambo wanahabari nisikizeni. 2024 inaisha tarehe 31. Tunapokwenda kwenye sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, chama kinawauliza watendaji wa serikali, ukijitathmini wewe kwa mwaka wako mzima, ukijitathmini wewe kwa mwaka wako mzima kama mwakilishi wa rais katika ngazi yoyote ile, je, unaona unastahili na umefanya kazi nzuri? Kama huwezi kuwa na hili jibu, niombe kutuma salamu kwa familia. Familia za watu wote wanaofanya kazi, waliopewa jukumu la kumwakilisha Dr. Samia, wawaulize ndugu zao na viongozi wetu, ba mdogo, kweli unajiona unafaa kabisa kuwa kwenye sehemu ya kumwakilisha rais? Kama ni shangazi, muulize shangazi, hivi kweli hapo ulipo leo hii Dr. Samia akitokea kwenye ofisi yako, amekuja pap ziara kustukiza, akakukuta pale, namna unavyowajibu wale wananchi, atalizika kweli? Naam, nimemweka fulani kunisaidia kuniwakilisha katika hiyo ofisi. Kama jibu ni hapana, rai ya chama tubadilike. 2024 ni mwaka ambao Chama cha Mapinduzi hakitamuonea haya mtu. Chama cha Mapinduzi hakitavumilia uzembe. Lakini zaidi ya yote, rushwa ni adui wa haki. Sisi haya ni mawazo yetu kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni salamu zetu kwa ndugu zetu walioko katika utumishi wa umma. Tunataka kila mtu kwenye nafasi yake akijitathmini aseme naam, akitokea. Kwa sababu fikiria, mimi hapa nyumba, anayekulipa mshahara ndio anaamua ukae nyumba gani. Anayekulipa mshahara ndio amekupangia utaratibu mpaka wa watoto uzae wangapi. Yaani huwezi kuwa na idadi kubwa kuliko kipato chako. Ndio katupa heshima. Haya magari tunatembelea sio ya kwetu. Yeye katupa heshima, katuamini. Akasema naam, nenda kanisaidie kwenye wizara fulani, nenda kanisaidie kwenye idara fulani, nenda kanisaidie kwenye wilaya fulani, nenda kanisaidie kwenye halmashauri fulani. Tunapokwenda kumsaidia, tunamsaidia kweli? Kwa wingi wetu, kwa idadi yetu, kwa taaluma zetu, ilipaswa rais wetu alale usingizi.
Sasa akifanya ziara watu wanasema barabara, mheshimiwa. Akikaa hivi message usiku, mheshimiwa ona kinachoendelea huku. Akikaa hivi, jamani unaona sisi tunanyanyasika, si wananchi, mheshimiwa tutazame. Hatumtendei haki. Na mimi nimesema, mimi watu wote mnanifahamu hapa. Na ndio maana chama kikaona nije. Na halmashauri kuu ikalizia niwe. Nitasema kweli daima, hakuna kumbeba mzembe, hakuna kumbeba mla rushwa, hakuna kumbeba mtu yoyote anayeturudisha nyuma katika harakati za kuwaletea maendeleo wananchi. Na sio kwamba tu kumbeba, sio tu kwamba ni adui wa chama, lakini pia ni adui wa taifa. Kwa hiyo kwa maswali haya ndugu zanguni, yale ambayo sisi kama chama tukiona kuna mapungufu hatusiti kukiri. Na ndio maana nimesema hapa hata swala la umeme sio kwamba linatufurahisha. Sio kusema chama kinafurahiwa na hatua yaani kwamba kila chama kinafurahia na hali inavyoendelea, hapana. Na sisi tunakaa huko mtaani. Na sisi tunaona adha wanaopata mama ntilie, watu wanaouza barafu, watu wenye vibanda vya saluni, tunaona hiyo adha. Na ndio maana tunasema jambo hili sio la kuachiwa rais tu, sio la kuachiwa waziri wa nishati, hata wenye sekta yao, wataalamu wenyewe wanaona ni sawa. Na kama sio sawa, manake wanao mchango chanya wa kumsaidia Dr. Samia. Na kama wanaona ni sawa, basi itafika kipindi sisi tukipita kule sema wala mheshimiwa fulani kule tukusaidie, taarifa zake sio nzuri. Kwa maana haya maeneo yote haya tukiwekea mkazo, na ndio maana nasemaga kwenye nchi hakuna vyama vya upinzani. Hivi leo hii kiongozi akisema kuna tatizo pale la maji, kama tulivyoenda kule Katoro, wanasema kuna shida ya maji, wananchi wanahangaika kuna maji, unamchukiaje huyo mtu? Muulize uliompa jukumu la kutafuta maji, mwambie hela unayo ndio, maji kwa nini hayatoki? Ah, kulikuwa 1 2 3, nakupa muda. Muda gani unakufaa? Ah, nipe mwezi mmoja, miezi miwili. Haya, tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024 tunataka Katoro maji yatoke. Hajuzi hawezi kutuma na picha, mabomba yameanza kufumuka kutoa maji. Huwezi kumchukia anayekupa taarifa. Tunachokichukia sisi ni kutunga taarifa za uongo. Sababu viongozi hawa wakipata taarifa wanafanya maamuzi kwa faida ya taifa letu. Na mimi nawaambieni, nilisema siku ile tuko Mwanza, Dr. Samia ni kiongozi mwenye upendo na mwenye uvumilivu wa hali ya juu. Yaani ukiona imefika hatua Dr. Samia anakutoa kwenye wizara fulani kwa sababu ya mambo, maana yake amekuvumilia, akakuvumilia na akakuvumilia tena. Kwa sababu yeye ni mama, anahurumia mpaka na watoto wako. Lakini afika kipindi anasema, hey, kazi niliyokabidhiwa sio ya kwako, nilikabidhiwa mimi. Ah, manenda pale. Naona jambo hili limekushinda. Sasa pia usifikirie mabadiliko yanafanyika tu. Anaitwa mtu anauliza, kwa nini mambo hayaendi? Au unajua, naomba muda kidogo, anapewa tena. Kwa nini mambo hayaendi? Unajua. Na viongozi hawa kutengua, kuteua sio jambo walilopenda. Nafikiri hata nyinyi wenyewe mashahidi, rais alishasema. Kwa sio jambo linalopenda sana. Lakini inafika mahala analazimika. Kwa hiyo kwenye hili eneo nadhani nitakuwa nimeongea kwa kirefu na kwa upana zaidi ya kwamba wale ambao wamepewa jukumu, na kwa sababu mwezi wa kwanza tuna matumaini, na kwa sababu mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ni moja ya mradi mkubwa ambao rais ameendelea kutoa pesa. Nyinyi wenyewe mashahidi, ameenda mpaka Misri kwenda kuonana na viongozi wakubwa kule kuhakikisha kwamba anaongeza. Na juzi nimemwona waziri wetu wa nishati anaongelea ile corridor ya upande wa Uganda. Lakini pia kuna substation inaendelea kujengwa na kuingiza umeme wa gridi katika upande wa Lindi na Mtwara, ina Lindi na Mtwara wawe na umeme wa nini? Wa uhakika. Kwa ziko jitihada. Lakini swali kubwa ambalo mimi natamani sana ni kwa watendaji wetu. Na sisi tutatafuta namna kwenye vikao vyetu vya chama, tutaona mapendekezo gani, kwa sababu wakati mwingine wanabadilishwa mawaziri, wanabadilishwa watendaji wale wakubwa, wanabaki wale wale jamaa.
Kwa wale wanaobaki ndio wanabaki, sisi tupo. Na wakati mwingine wanatengeneza ajali ili wale wakubwa waondoke, wao wafanye nini? Waendelee kubaki. Sasa na utaratibu gani utatumika katika utumishi wa umma ili na wao waweze kuwajibishwa pale ambapo mambo yanaenda ndivyo sivyo. Ndugu zanguni, nimesema kwa kirefu kwa sababu najua ni changamoto kubwa ambayo kila mmoja anaipitia. La mwisho, kakaangu umesema habari ya maji. Nafikiri nitamtafuta tu hapa wasaidizi wetu watamtafuta mkuu wa wilaya ya Temeke, hasa upande wa Tuangoma kule tulikuwa na mradi wa visima 22, tulikuwa na miradi mingi ya kupeleka maji. Lakini pia ndugu yangu ameuliza habari ya Mbezi kule kwenda Kibamba. Nafikiri pia liko mpaka na upande wa Sekenke kule Morogoro, kutokana na maji yanayotoka kwenye ile bwawa ambalo linajengwa, ule mradi mkubwa. Nafikiri kupitia ziara zetu tutaendelea kuziona na kuona namna gani tunaweza kufanya bora zaidi. La mwisho katika hili, kama mtaniruhusu, kwa sababu tumechukua muda mrefu, kwanza tukubaliane kwamba huu ni utaratibu wetu, kila baada ya miezi mitatu tunakutana na tutauweka official zaidi. Kila chombo cha habari kitaandaa maswali yake yote muhimu kinayotaka kupata majibu, kwa sababu nyinyi wanahabari ndio mnakutana na wananchi. Wale wengine sisi tunajifungia kwenye mavio yetu hatujui. Nyinyi kwa sababu mnatafuta habari, mnakutana na wananchi na mnajua wananchi wanataka nini. Kwa lazima chama kiwape nafasi ya kuwasikiliza. Taweka utaratibu mzuri kwenye idara yetu, tunatuma ofisini kwenu, mnaandaa maswali yenu ya kila sehemu, kila sekta. Sasa mwisho wa siku chama lazima kiteki charge katika utekelezaji wake. Lakini sambamba na hilo, mwandishi wangu aliniuliza swali kwenye hizi tamaduni hizi, watu wanaopita pita na nini, si utaratibu wetu upo, utaratibu wa chama uko vizuri tu. Taarifa zako zinaandikwa kila hatua unaofanya nini, unaokwenda, na kuna vikao kwenye hizo ngazi zote. La yetu kama chama taifa, kwa si wajumbe wote wa kamati za siasa za ngazi zote, iwe ni shina, iwe ni tawi, iwe ni kata, iwe ni wilaya, na kuanzia mwakani mtaona tunataka kila ngazi ya wilaya, kata na mkoa uwe na utaratibu wa kusikiliza kero za wananchi. Tuambiwe ameenda kwenye ofisi ya DC, DC hajataka kumsikiliza, anaenda kwenye chama. Ameenda kwa mkurugenzi kamfukuza, anaenda kwenye chama. Kwa sababu gani? Kwa sababu chama kina dhamana. Alafu wao kamati ya siasa ya wilaya watamuita mkuu wa wilaya kuja kutoa maelezo wakiwa na taarifa. Na ndio maana kama mnakumbuka nilipokuwa nimeenda ziara nilisema waziri, naibu waziri akienda kwenye ziara ya kikazi kwenye mkoa wote lazima apite kwenye ofisi za chama. Lazima aende akapei status quo kwa mwenyekiti wa chama wa mkoa husika. Na mwenyekiti wa chama wa mkoa akipewa taarifa mapema ataandaa na wajumbe wake wa kamati ya nini? Ya siasa. Kama kuna malalamiko aidha ya maji, ya barabara, ya ardhi wanaokumbana nayo katika eneo lao, watampa taarifa. Lakini sambamba na hilo, halmashauri kuu iliyokaa hivi karibuni kwa sauti moja chini ya Dr. Samia kalizia utaratibu wa secretariat kuandaa pale inapoona inahitajika, kila tunapokaa halmashauri kuu kuwaita mawizara, mawaziri wenye wizara sekta husika kuja kufanya presentation kwa wajumbe wa halmashauri kuu taifa, ili nao waelewe serikali yao inafanya nini katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zanguni, nimesema kwa kirefu sana, sasa mniruhusu nimalizie jambo moja. Niruhusu nimalizie jambo moja. Uvumilivu wakati mwingine unafaa ndugu yangu. Wakati mwingine unatulia tu. Unajua kuna kutoa na kupokea, si ndio? Haya, wakati na nyinyi kupokea. Ndugu zanguni, chama chetu Kwa mapenzi makubwa na kwa unyenyekevu mkubwa, kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kinawatakia heri ya Krismasi na mwaka mpya 2024. Tunaombea safari njema mtapokuwa mnasafiri kwenda majumbani, kukutana na ndugu zetu, jamaa zetu, wazazi wetu katika miji ambayo tumepanga kwenda kusherehekea sikukuu ya Krismasi na ya mwaka mpya. Kisambamba na hilo, Chama cha Mapinduzi kinamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na ajali zote na atuwezeshe tena tukutane 2024 tukiwa afya tele katika ujenzi wa taifa letu mama Tanzania. Baada ya kutoa salamu hizo na kuwatakia heri wa Tanzania, tusihi jeshi letu la polisi liendelee kuimarisha ulinzi katika kipindi chote hiki cha sikukuu.